Na sharobaro kita nongwa na sharobaro kita nongwa na sharobaro kita
H News.
Na sharobaro kita. Unatakiri simasi moja mjini, ila kwa nini unapenda?
Dalali bwana, umepaona hapo?
Ndio ndio.
Eneo hili lililokwenda hivi mwisho pale, umepaona pale? Pale kwenye mnazi pale.
Ndio.
Ehe, au pale ukatoka pale basi mwisho ni pale. Pale kwenye ule mpapai pale.
Ah.
Umeona ule mpapai?
Alafu ule mti wa mbele pale.
Ule wa mbele kule ni kwa mzee Kijungu kule.
Ah, kule.
Huu hapa mpapai tu pale ndo mwisho.
Ah, ndo mwisho pale.
Hao kaja hivi basi na hapo umepaona pale hapo hicho chumba kimoja kile pale umekiona kile?
Kipo huku.
Kile kiko huku kile.
Dalali?
Unaona jiwe lile kule lile?
Ndio.
Lile jiwe pale ndo mwisho. Pale ndo mwisho baba. Alafu ukaja hivi.
Huyo dalali yuko wapi?
Ukaja hivi. Umeona dalali eh?
Wewe ndo dalali?
Ndio, mimi ndio dalali.
Una akili kweli wewe? Yaani wewe kutoa huko mtoto mdogo kama huyu aje kukwambia nyumba inauzwa. Ana hati huyu ya kukupa wewe?
Huyu kijana akaja kijiweni kwangu akaniambia na nyumba yao ya urithi anaiuza. Twende ukaione dalali. Nimekuja na bahati nzuri amenionyesha mwisho upaka wote nimeuona. Kwani shida nini?
Wewe dalali nisikilize. Hii nyumba ni ya kwangu mimi.
Kwa nini ndani yake?
Mimi mamake mzazi.
Wewe si mama yako umesema amekufa?
Mamake mzazi kafa. Uso pau kama chapati iliyokosa mafuta.
Umenitoa kijiweni. Unajua mimi nina mambo mangapi ya kufanya? Simu ngapi zimeita hapa sijapokea kwa ajili yako? Umeniambia mama yako kafa, baba yako kafa. Mama yako huyo hapa mzazi amesema. Wewe una akili kijana wewe? Au bangi zinakuchanganya? Wewe umeanza kuvuta bangi sasa hivi? Mama, ongea na kijana wako vizuri. Sisi watu wenye heshima zetu hatupendi kudhalilika hivi.
Nisikilize. Ukauze nyumba babako Msanga Zalala, sio kwangu mimi. Na nachokwambia utanijua mimi nani.
Kijana, utakuja kijiweni kama nyumba ya kwenu ya urithi kweli nitaiuza. Mama, nitaiuza hii nyumba.
Kama yako utauza, kama una hati utauza, lakini kama una hati mimi ndio mwenye nyumba na utanijua mimi nani. Kwa irithi, kwa maji, kwa chochote kile. Hapa ndo mimi kidagaa.
Mimi ndo dalali mkubwa hapa mtaani kote. Haya mambo kwangu madogo sana. Ila hii nyumba mimi nitaiuza. Hii nyumba mimi nitaiuza.
We dalali unijue, mimi ndo kidagaa na nitakuonyesha kwa vyovyote vile hii nyumba haiuzwi. Mimi ndo mwenyewe. Sirithi, sishiriki, si chochote kile. Mimi ndo mwenyewe.
Bibi mwenyewe. Afu wewe heshimu kazi za watu.
Haina badalali baba, tutakuja onana. Ya biashara yangu.
Mama, kwani kuna nini hapa?
Be mwanangu.
Chooni na kata zangu gogo kule. Shangaa nasikia makelele makelele, strawberry nyingi. Vipi kuna nini hapa?
Huyu kaka yako alikosa akili. Kamleta dalali eti anauza nyumba. Nyo nangu mtaenda kukaa wapi? Hii nyumba anasema inauzwa.
Hawajua mama hivi vitu, lakini mimi nakwambia hii nyumba nitakuja kuiuza. We sema japo utakapokuja kusema hapa tuangaliane upande upande hapa, lakini hii nyumba mimi nakwambia ukweli kabisa, hii nyumba nitakuja kuiuza hii. Mimi ndo nishasema hivi. Nyie tukaeni tu hapa, bora nishaanza kumleta dalali hapa. Mtakuja kunieleza uzuri hapa.
Hebu nenda kidampa mkubwa wewe.
Sasa mama, hapo tena hapo kuna matatizo hapa.
Mwanangu.
Hilo ndugu yangu naonaje?
Ah, bora nyumba iuzwe. Unaona mdogo wako mzee watoto. Sasa nyumba isipouzwa mimi nitapata hela ya watoto. Bora nyumba iuzwe.
Watoto mna akili kweli? Iuzwe hii nyumba, mimi mama yenu nitakaa wapi?
Ah, kumbe bi mkubwa
Bibi mkubwa? Yaani wewe mwanangu unaolewa bila mama kujua.
Sasa bi mkubwa, mambo si ya kawaida, singekuja kukusanua.
We, koma mara moja. Naomba nitie mwanamume wako hapa nimuone. Yaani eti kuongenyonga. We, toa bibi mkubwa wako.
Oi. Jisanue nje huku basi.
Yaani binti yangu mimi
Kuna nini tena huko?
Chafu.
anaolewa bila mimi kujua.
Shakuwa jela.
Shikamoo.
Sharobalo. Eh? Haya, huyu Sharobalo mwanangu anakupeleka wapi? Huyu Sharobalo anakupeleka wapi?
Kwani wewe nani? Kwani nani?
Nani? Mimi mama yake. Na ndio maana unaambiwa kila siku unaenda kuoa watoto wa watu bila wazazi wao kuyajua. Haya, utaendaje kuoa mtoto wa mtu bila mzazi wako kujua? Haya, nipe mkaja wangu.
Kaja ndo nini mama?
Mkaja ni malezi kitenge cha mama aliyemlea huyu. Wewe usiniambie mambo gani, nipe mkaja
Mambo gani sasa?
Oi, bi mkubwa mambo gani?
wangu. Wewe koma! Nipe mkaja wangu sikutanie mimi.
Sema fresh bi mkubwa,
Ndo nini hiki sasa hiki?
Wewe.
unavimba kitani kwangu fresh.
Wewe unanipandishia? Wewe mwanaume mzima, yani naingiza mfuko nakutana 5,000. Yaani wewe mwanaume 5,000 unakutana. Sasa mkaja wangu 50,000. Leo nimetoka na 5,000, 45,000 ninayobakia kila nitakapokuona mpaka utaimaliza hiyo hela. Kivuruge. Twende zetu mwanangu, tano hapa tugawane. Shika chini kwanza tugawane. Yesu kuuza tunakuendesha ile mwanzo mwisho.
Haya ndo mambo gani haya? Mama Nongwa, yani mtoto haeleweki, ndo mambo gani? Mimi siwezagi vitu kama hivi bana.
Oya, ona itapigo gani wewe? Wewe sikia, yani hizo mafeke che mimi sitaki kuzisikia. Yani mimi nishakuwa goma lako, nishakuwa mume wangu, afu ule ndo mazako. Utake usitake.
Hata sawa ni bi mkubwa ila sio kama hivyo sasa.
Wewe sikia wewe, yani hapa kama vitando tunaandaa mabomu.
Sasa si angesema ila sio kama hivyo.
Ingia ndani vipi wewe? Oya, pita ndani babu vipi? Nimweke ndani huyu. Wewe hutaki dada yako apone huyu.
Hapo mwanangu umecheza kama Pele. Kama ndo hivyo kaa pale mama yangu.
Sasa sikia, hamna kuchelewesha hapa, dua mikono juu nyumbani.
Changamka, sogea kule, njoo oya.
Babu vipi unarudi nyuma babu vipi? Oya ile pango umekuja nalo.
Tulia kinyugu gauni, tulia. Nisikilize kila kitu, si unajua kiuni ile. Kuona nisikiliza mchizi boti na kusangalaisha hapa na mchizi boti, usiku wa leo mnalala mwanzo mwisho. Haina kutoka mtu nje. Na nikikukuta nje umetoka umemwacha mchizi wangu ndini. Tena nakumanua. Nakumanua.
Walimu zangu jamani, nimekuja hapa. Mimi kijana wenu, mmenipa mikoba. Unaona? Na wala sijataka kumdhuru mtu yoyote. Ila nimekuja kuwaletea malalamiko. Kuna vijana hawana adabu kabisa. Wamenivua vazi langu la heshima. Sasa mimi nimeona hawa watu nije kukabidhini nyinyi. Nataka muoneshe Nongwa kweli. Mtajua nyinyi cha kuwafanya, lakini mimi sikutaka kuwafanya chochote. Nimekuja kwenu mnisaidie. Nyinyi ndio mtajua cha kuwafanya hawa watu.
Nyingi.
Sio story yenye mabonye vipi tena, mbona kama hivyo eh?
Ndio haichelewi.
Oya, ukinyugu gauni mwanangu ndo wanataka kukuoa.
Oya.
Kinyugu gauni. Nakumanua. Sijui umenisoma mboi. Sikiliza wewe kishanta. Sawa. Ah, nisikilize hapa ninapokupa masomo au si?
Basi.
Itikia ndio, wewe vipi wewe unaita mlenda mlenda?
Ndio nimekubali.
Shika mkono vizuri huo.
Asikilize sasa. Nisikilize kila kitu, si unajua kiuni.
Vipi mwanangu?
Mama tumbo mama.
Tumbo mwanangu.
Tumbo mama.
Basi ngoja niende ndani nikachukue hela nikupeleke hospitali.
Mama tumbo.
Haya, nyanyuka mwanangu. Nyanyuka baba. Pole mwanangu, pole.
Mama tumbo.
Mwanangu pole.
Mama sijali, mimi naomba nitaenda mwenyewe.
Utaenda mwenyewe hospitali?
Ndio mama.
Hela ninakupa hii.
Ndio.
Uende hospitali.
Sawa.
Hii hela tumeazima mwanangu ya vikoba. Kesho inabidi irudi. Tufanye kila njia tuipeleke.
Sawa mama.
Umeelewa mwanangu?
Ndio.
Haya, wewe nenda hospitali. Hey, mwanangu anaumwa. Ameniambia mimi nisimpeleke hospitali, hapa nilipo akili yangu yote hainipo hapa. Mwanangu sijui atafika, sijui itakuwaje. Manake sijui mwanangu atafika hospitali. Sijui mimi na mpengo mwenyewe kwanza ngoja niviache kabisa. Manake hali aliyokuwa nayo mwanangu kadondoka chini sikumfikiri leo mimi mwanangu atafika kweli hospitali. Lakini sawa, Mwenyezi Mungu atampeleka salama. Ngoja nikae chini kwanza nipumzike. Namfikiria mwanangu, sijui atafika, sijui itakuwaje huko hospitali.
Poa Mkuda vipi? Poa Mkuda. Mbona kama hivyo mwanangu vipi na tukuja na kupa hai nini ile afu kimya vipi mchongo wako? Sasa kwa hiyo boy muda wote ninapokupa hai unisikia au vipi? Au umenipa tano vizuri kunijibu unijibu ndo michongo ipi sasa? Mbona kama hivyo sasa?
Au si? Kwa
Vipi baba mbona unajamba jamba mashuzi vipi? Vipi babu?
huenda mwanangu ikawa kifua, si unajua jana nimekula sana vitu. Sema sipagawi, si unajua zile mtaa mmoja, si unajua zile usiku wa manane.
Ah, usiniambie ni spagawe mimi unaniongelea kazi. Mtoto wa kiume wewe nini?
Ah, kwa mimi Zuchu mwanangu, au si?
Wewe ndio mtoto wa kiume kaza mboya afu baharia juu baharia gani unaniongelea? Ndo nini sasa?
Kwa mwanangu mimi naona Zuchu vipi? Mimi nakupanga ndombolo.
Sema nini mboye mimi sky bwana ushaletea michoro bwana. Ah, wewe asubuhi asubuhi unaletea mtoto wa kiume nini wewe? Kaza mboye wewe vipi baharia gani?
Sasa mdogo wangu umekuja kunichora. Hujatoka bado, asante sana. We mshamba tu. Unakuja kunichora mdogo wangu au sio? We nini wewe? Ah. Ah. Kile unajua mdogo wangu kanipanga pointi, unajua hii sauti. Mimi mwenyewe nikiichora unajua sio kweli. Afu jana unajua sijala tungi wala nini, si unajua zile mimi nimekenda vidole vyangu, si unajua vile vinduki vyangu vya uchwala vile nini. Sasa hii sauti vipi tena? Mbona zesheni? Hapa cha msingi hapa mimi ngoja niingie zangu wapi unajua? Mimi ngoja niingie zangu dukani, si unajua zile nikakindi zangu maziwa kwanza ya buku pale, si unajua zile. Nisikilizie muziki nikiona sielewi. Naingia pharmacy naangalia labda mazingira ya kifua, maanake si machizi moto tunakula sana ndete kuliko chochote. Ah! Kwani kale ziwa kwanza niangalie muziki mwingine.
Sasa mama Nongwa, subiri kwanza.
Mimi tena na wewe.
Yaani mama Nongwa kwa kile ulichokifanya. Ah, ubuyu wangu hujapotea.
Mimi unanionaje? Yule mtoto wangu mimi nimehangaika naye. Mimi unanionaje kwanza?
Mimi sijapoa. Mimi nimekuwa sasa, mimi nimezeeka ndio maana naona hivi.
Lile balaa. Yaani kwanza najipongeza, ubuyu wangu umefika mahali pake.
Yule mtoto wangu nimehangaika naye, wewe lazima mimi nisimame. Mimi kama mama siwezi kumwacha mwanangu. Kwanza mwanangu yeye, mbona mwanaje? Yaani hiyo 50,000 yenyewe.
Oh, mwanao kusema kweli ni pisi. Sema wewe naye msela mwanao.
Mwanangu msela, hata angekuwa piskali ile ningeuza kwa gharama. Kwa sababu mwanangu yeye msela kwanza da 50,000 inatosha. Ningepata
Acha yote kwanza. Maana mimi sielewi bwana, ubuyu hauendi bure. Huu ubuyu unalipiwa kama bando.
Kulipia nini?
Pale nimekuona mama Nongwa.
Nini tena?
Umeingia mfukoni kwa mkweo, umetoka na shilingi 5,000.
Si hapa hii, kwa nini nimeificha hii hapa nayo?
Sasa hapa napiga pasu kwa pasu, ubuyu wangu haupotei hivi hivi.
Oe, acha kuzingua. Hii tu. Wewe unajua mwanangu nimemlea vipi mimi yule? Wewe unajua nimepitia magumu mangapi mpaka kumlea mtoto yule? Yaani 5,000 tu hii. Acha kuzingua babu.
Kwa hiyo mama Nongwa, unataka uniambie mimi mwenyewe unajua ubuyu wangu nilipotolea? Unajua nimekutana mangapi katika kuleta ubuyu?
Sasa sawa, lakini bora ingekuwa imetoka hela kubwa kubwa useme tugawane. Hii 5,000.
Basi nasimama kama mzazi. No.
Baba 2500 vipi babu? 2500 ndio pasi kwa pasi.
Sasa kama mzazi lakini
Bado hujawa baba yake yule. Oya, mimi naondoka unazingua ujue.
kwa ubuyu wangu unataka uniambie unapotea hivi hivi?
Kwa hiyo natakaje? Mimi naondoka zangu.
Ah, wewe mama Nongwa wewe. Ubuyu wewe jamani, gharama ule ubuyu.
Yaani sijakata.
Hii.
Pambana, tukikutana naye tena tukipata hela tutagawana. Hii ni ndogo.
Kwa nataka uniambie yani unaondoka hivi hivi, yani uniache patupu.
Unatakaje? Unatakaje sasa?
Basi poa, tuachane na mambo yote hayo. Nigie hata 300 tu akubetia.
Hapo afadhali kidogo. Sasa nikupe 2500 mimi nabaki na nini? Afadhali hata hiyo. Kwa hiyo nikikupa unaweza kabaki na hiyo.
Nigie.
Twende kwa change tu hapa kati.
Ah, mama Nongwa unaniambia mimi uniamini?
Pesa ina uaminifu babu. Hii pesa. Twende tu.
Ah, sawa twende hapo dukani.
Awe mwanangu Elvis, nakubali sana Blaza Dizo, awe Mkuda, awe Charabu, Doka Kivuruge.
Ema mtu vipi? Kwa ile issue ya pesa nishaipata. Oh, sijali, tukutane pale pale ile ile. Oh, sijali, mimi nishamwongopea bi mkubwa hapa. Oh, sijali, pesa nishika. Sawa. Saba. Mimi tena hapa. Hapa.
Nongwa na Sharo Barakita, Nongwa na Sharo Barakita, Nongwa na Sharo Barakita, News. Na Sharo Barakita. Unatakiri simasi moja mjini, ila kwa nini unapenda sana chini? Ah, tunajiuliza wai kwa nini? Hapo madada kwani wanapata nini? Huyu naye kutwa panga lake mkononi, huyu napaki mafuta hana
Ngoja nijiandae hapa nimpeleke mwanangu hospitali.
sharobaro hasikiaoni.
Afadhali mwanangu ulivyokuja. Maanake da mdogo wako nakwambia hapa asubuhi hii ai nakwambia anabimbilika. Anaumwa nakwambia tumbo hela hela. Nikachukua hela ndani nikampa aondoke hospitali tena kupeleke. Mama mimi nitakwenda. Basi mwanangu nenda, ndo nimepeleka vyombo ndani. Ndo natoka na mwanangu umekuja. Afadhali ulipokuja mwanangu.
Mdogo wangu gani?
Loani huyu
Sasa anaumwa kwamba yani umeambiwa anaumwa au wewe mwenyewe umemshuhudia kwamba anaumwa?
anaumwa oi oi, nakwambia oi oi. Asubuhi hii ai ai Loani nakwambia anaumwa tumbo. Mimi nimekuwa naosha vyombo hapa nikavichukua vyombo nikavibwaga, kaingia ndani kutoa hela 15,000 nimempa. Twende hospitali, mama mimi nitakwenda, nikampa hela akaenda zake hospitali. Hapa ndo najiandaa, sijui ameenda hospitali gani na mimi nimpa.
Nasikiliza nikwambie mama, yule kakupiga.
Eh?
Mimi nimekutana naye hapo kati hapo kwenye nani guest ya nani ya mama nani hapa Shua Ndumbe. Tena uchocho wa nyuma huku nimekutana naye. Sasa ninavyokuambia wewe anaumwa ndo naona kama unanichanganya bana. Mimi nadhani mwenyewe mwanao unamjua jinsi alivyo. Ushaona? Kwa hiyo usijisumbue bure yani hapo. Wewe ingia ndani tu ufanye mambo yako mengine. Nikwambie mama, wewe kama unaenda nenda na habari nyingine, lakini ukisema ukaenda kumwangalia huyo mtu atakufelisha. Yule mtoto nimesha, yule ni mtu mbuzi. Ana strawberry za wanawake.
Sikiliza mwanangu.
Nini tena?
Hapana, mimi nataka unipeleke huko kwa sababu mtoto ananichanganya sana, unajua simuelewi. Mimi nimetoa hela hii asubuhi hii. Aenda hospitali, unaniambia ameenda gesi, nipeleke.
Sikiliza mama, we msikiliza. Sasa haraka yote ya nini hiyo? Sikiliza, yule mwanao mwenyewe.
Alafu asikusumbue hata nini. Sasa mimi na wewe tutoke mkuku mkuku twende guest kule sehemu za watu mama, kumbuka ujue. Alafu kuna sheria zake pale. Hauwezi ukaenda ukamchomoa mtu hivi hivi.
Hapana mwanangu, nipeleke.
Nitakupeleka lakini subiri niingie ndani kwanza ninywe maji alafu nikishamaliza tunakupeleke mama. Basi haina shida mama.
Nipeleke.
Huyu mtoto atatuchanganya bana.
Asante sana. Mwanangu, yani mtoto mpumbavu sana huyu, hana hata akili. Yaani mimi nampala mwanangu anaenda kufanya mambo asiyokuwa na maana. Kaja pale anaumwa, kumbe mnafiki mkubwa mtoto huyu.
Sema mama unaenda wapi? Mama, ni huku bwana.
Huku watu ndani nimechanganyikiwa yani mwanangu. Twende ni mwanangu. Toka pale mwanangu. Kwani mtoto nimechoka.
Mama nikwambie, wewe mwanao unamlea. Yule ungekuwa unamkemea mwanzo
Peleka huko.
huyu hapa mtu wenyewe.
Wewe njoo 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 hapa njoo. Wewe hapa ndo na hospitali hapa.
Hapana mama, hapa ni mama, mimi nimepoteza mama.
Ah, nipe langu.
Hivyo nitafuta dada ndo akanambia wangu anataka basi twende nyumbani kwangu kapumzika, sababu na hali yako siku twende
Ah, nyumbani kakako kaniambia hapa gesti.
guest.
Wewe sikiliza nikwambie, wewe usitufanye sisi machizi. Yaani hapa ni guest afu unakuja kumwambia bibi mkubwa hapa nyumbani, wewe usitufanye sisi machizi. Sikiza mama nikwambie. Huyu mtoto tunamjua tabia zake jinsi alivyo.
Ndiyo mwanangu.
Na hajaanza hapa. Ushaona? Kaanza nyumbani. Wewe hapo ninavyoongea mimi sitaki uniingilie. Nakuharibia nini?
Sasa ushajua nimepoteza hela na nikuta huko naongea mama, mimi nikija kusema wakati mmoja
Usema nini labda?
baridi sawa.
Sikiliza nikwambie. Alafu vitu vingine mama tusivizungumzie hapa kwa sababu hapa kuna umati wa watu. Tunapopita hapo familia kama hivi tunakuja kuonekana tunafanyaje? Tunacholesha jamii. Wewe mchukue huyu mtu huyu tukazungumze naye nyumbani na atarudisha hela yeye mwenyewe kimpango wake.
Sawa mwanangu. Atwende ukanipe langu.
Alafu na wewe sikiliza nikwambie, wewe
Twende. Nani?
umesikia? Nitakuvunja kiuno wewe. Wewe ndio unasababisha mdogo wangu anaiba wewe.
Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa, Nongwa na Sharobaro kita.
Ah, kumbe bi mkubwa.
Bibi mkubwa? Yaani wewe mwanangu unaolewa bila mama kujua.
Sasa bi mkubwa, mambo si ya kawaida, singekuja kukusanua.
We, koma mara moja. Naomba nitie mwanamume wako hapa nimuone. Yaani eti nyongo. We, ndio bibi mkubwa wako.
Oi. Jisanue nje huku basi.
Yaani binti yangu
Una nini tena huko?
Cha.
mimi anaolewa bila mimi kujua.
Shakuwa jao.
Shikamoo.
Sharobalo. Eh? Haya, huyu Sharobalo mwanangu anakupeleka wapi? Huyu Sharobalo anakupeleka wapi?
Kwani wewe nani? Kwani nani?
Nani? Mimi mama yake. Na ndio maana unaambiwa kila siku unaenda kuoa watoto wa watu bila wazazi wao kuyajua. Haya, utaendaje kuoa mtoto wa mtu bila mzazi wako kujua? Haya, nipe mkaja wangu.
Kaja ndo nini mama?
Mkaja ni malezi kitenge cha mama aliyemlea huyu. Wewe usiniambie mambo gani, nipe mkaja
Mambo gani sasa?
Oi, bi mkubwa mambo gani?
wangu. Koma! Nipe mkaja wangu sikutanie mimi.
Sema fresh bi mkubwa,
Ndo nini hiki sasa hivi?
Wewe.
unavimba kitani kwangu fresh.
Wewe unanipandishia? Wewe mwanaume mzima, yani naingiza mfuko nakutana 5,000. Yaani huyu mwanaume 5,000 anakutana. Sasa mkaja wangu 50,000. Leo nimetoka na 5,000, 45,000 ninayobakia kila nitakapokuona mpaka utaimaliza hiyo hela. Kivuruge. Twende zetu mwanangu, 5 hapa tugawane. Shika chini kwanza tugawane. Ile sikuuza tunakuonyesha ile mwanzo mwisho.
Haya ndo mambo gani haya? Mama Nongwa, yani mtoto haeleweki, ndo mambo gani? Mimi siwezagi vitu kama hivi bana.
Oya, ona itapigo gani wewe? Wewe sikia, yani hizo mafekeche mimi sitaki kuzisikia. Yani mimi nishakuwa goma lako, nishakuwa mume wangu, afu ule ndo mazako. Utake usitake.
Sawa ni bi mkubwa ila sio kama hivyo sasa.
Wewe sikia wewe, yani hapa kama vitani ndo tunaandaa mabomu.
Sasa si angesema ila sio kama hivyo.
Ingia ndani vipi wewe? Oya, pita ndani babu, vipi?
Sasa mama Nongwa, subiri kwanza.
Mimi tena na wewe.
Yaani mama Nongwa kwa kile ulichokifanya. Ubuyu wangu hujapotea.
Mimi unanionaje? Yule mtoto wangu mimi nimehangaika naye. Mimi unanionaje kwanza? Mimi sijapoa. Mimi nimekuwa sasa, mimi nimezeeka ndio maana naona hivi.
Lile balaa. Yaani kwanza najipongeza, ubuyu wangu umefika mahali pake.
Yule mtoto wangu nimehangaika naye, wewe lazima mimi nisimame. Mimi kama mama siwezi kumwacha mwanangu. Kwanza mwanangu yeye, mbona mwanangu? Yaani hiyo 50,000 yenyewe.
Oh, mwanao kusema kweli ni pisi. Sema wewe naye msela mwanao.
Mwanangu msela, hata angekuwa piskali ile ningeuza kwa gharama kwa sababu mwanangu alikuwa msela kwanza da 50,000 inatosha.
Acha yote kwanza. Maana mimi sielewi bwana, ubuyu hauendi bure. Huu ubuyu unalipiwa kama bando.
Kulipia nini?
Pale nimekuona mama Nongwa.
Nini tena?
Umeingia mfukoni kwa mkweo, umetoka na shilingi 5,000.
Si hapa hii, kwa nini nimeificha hii hapa nayo?
Sasa hapa napiga pasu kwa pasu, ubuyu wangu haupotei hivi hivi.
Oe, acha kuzingua. Hii tu. Wewe unajua mwanangu nimemlea vipi mimi yule? Wewe unajua nimepitia magumu mangapi mpaka kumlea mtoto yule? Yaani 5,000 tu hii. Acha kuzingua babu.
Kwa hiyo mama Nongwa, unataka uniambie mimi mwenyewe unajua ubuyu wangu nilipotolea? Unajua nimekutana mangapi katika kuleta ubuyu?
Sasa sawa, lakini bora ile tukua imetoka hela kubwa kubwa useme tugawane. Hii 5,000.
Basi nasimama kama mzazi. No.
Ah, baba 2500 vipi babu? 2500 ndio pasi kwa pasi.
Sasa kama mzazi lakini.
Ah, bado hujawa babake wewe. Oya, mimi naondoka unazingua ujue.
Kwa ubuyu wangu unataka uniambie unapotea hivi hivi?
Kwa hiyo unatakaje? Mimi naondoka zangu.
Ah, wewe mama Nongwa wewe. Ubuyu wewe jamani, gharama ule ubuyu.
Yaani sijakata.
Hi.
Pambana, tukikutana na hitaji tukipata hela tutagawana. Hii ni ndogo.
Kwa nataka uniambie yani unaondoka hivi hivi, yani uniache patupu.
Unatakaje? Unatakaje sasa?
Basi poa. Tuachane na mambo yote haya. Nigie hata 500 tu akubetia.
Hapo afadhali kidogo. Sasa nikupe 2500 mimi nabaki na nini? Afadhali hata hiyo. Kwa hiyo nikikupa unaweza kabaki na yote.
Nigie.
Twende kwa change tu hapo kati.
Ah, mama Nongwa unaniambia mimi uniamini?
Ah, pesa ina uaminifu babu. Hii pesa. Pesa tu.
Ah, sawa twende hapo dukani.
Moja kile anachokifanya mamako kule.
Mama nikafanyaje
Kabandika mjungu wa maharage asubuhi yote hii.
sasa? Hiyo shida.
Sikiliza nikuambie. Mimba yangu leo haijisikii kula maharage, nataka kuku.
Sikiza mke wangu, wewe bwana, kuna vitu vingine tukiwa viache tu vipite, sawa? Wacha tu vipite, kama unavyojua maharage tutayapiga, mambo mengine yatafanyaje? Yataendelea.
Umeelewa nimekuambia nini wewe? Au hujanielewa? Nataka chips yai na kuku, sili maharage. Utakula mwenyewe na familia yako.
Sasa mke wangu, usikilize sasa. Unajua kuwa kabisa mimi sina fedha. Na isitoshe tunaishi hapa kwenye nyumba zetu hizi za familia na nyumba zetu za urithi. Hiyo kuku mimi naipatia wapi? Huyo kuku unamzungumzia wewe, kuku yule punyo huyo mimi nitampata wapi? Unajua kuna muda mwingine mke wangu una strawberry wewe. Strawberry inakuchanganya.
Hivi umeelewa nimeongea nini?
Huo ni uonevu. Una strawberry wewe mwanamke.
Nimesema hivi, siri ya miharage yako utakula mwenyewe na familia yako.
Jamani, hawa wanawake hawa ndio wanatufanya sisi tuwe mapanya road hao. Sababu hawezi kunilazimisha mimi nimnunulie mimi chipsi kuku jamani huyu. Hapa je tunashindia maharage kila siku. Chipsi kuku mimi nitaipatia wapi jamani?
Nongwa na sharobaro kita, Nongwa na sharobaro kita, Nongwa na sharobaro kita, Na sharobaro kita. Unatakiri simasi moja mjini, ila kwa nini unapenda sana chini? Ah, tunajiuliza wai kwa nini? Hapo madada kwani wanapata nini? Huyu naye kutwa panga lake mkononi, huyu napaki mafuta hana nuru usoni, na kwa sharobaro hasikiaoni, hajui mapenzi ngumi mkononi,